Ni Jumatano saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe 29 mwezi wa 3 2023. Visual Studio ya ofisi ya Mufti, nami ni Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia binti Suluhu Hassan amezitaka taasisi nyeti za serikali ambazo ni TRA na bandari kuhakikisha kwamba mifumo yao inajuana, inasomana na kuonana. Akasema kitendo hicho kitasababisha kuziba mwanya wa uchepuaji wa fedha. Aidha, ametaka mifumo ya bandari kuwa ya kisasa na kuboreshwa zaidi. Mheshimiwa Rais amesema hayo alipopokea taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali leo Ikulu Dar es Salaam.
Bandari na TRA hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambako TRA wanakusanya fedha. Sasa mifumo isiposomana, hii ni makusudi ili watu waweze kuchomoa pesa. Kuna tatizo gani la kufanya TRA na bandari mifumo isisomane? Hakuna. Kwa hiyo tuwatake TRA na bandari wakae kitako, wahakikishe mifumo inasomana. Upande wa bandari, tatizo la mifumo ni la siku nyingi, na nimelisemea siku nyingi, na nimewaambia bandari waangalie jinsi wanavyoweza kuikaribisha private sector, wafanye kazi nao hasa kwenye uimarishaji ya mifumo, lakini pia transfer ya technology. Badala ya serikali kutoa fedha chungu mzima kununua vifaa vya bandari, lakini ni muhimu kuimarisha bandari, mifumo, teknolojia ya bandari ni vikuzwe, private sector ingie pale, pafanywe kazi. Bandari ni lango kubwa. Bandari inaweza katuchangia hata nusu ya bajeti yetu, inaweza ikatoka pale bandari. Lakini watu tuna hivyo tu, na watetezi mpo wengi tu. Hapana, private sector asiende, sijui mifumo isifanyeje. Mimi nasema bandari private sector ikaribishwe, twende tukaimarishe kwa terms tutakazokubaliana kupitia mwanasheria mkuu atushauri bandari imarishwe.
Huko Migombani Kiwalani, katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma amempongeza mkurugenzi wa dawa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya ofisi ya Mufti Alhaji Sheikh Arif Suria kwa kitendo cha juhudi kubwa anazofanya kuhakikisha kwamba anatafuta na kusimamia ugawaji wa misaada na sadaka mbalimbali kwa wasio na uwezo, hususan ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kwenye mikoa yote humu nchini na hata nchi za nje. Alhaji Mruma amesema hayo wakati wa ugawaji wa futari na sadaka za vyakula mbalimbali kwa wakazi wa mtaa huo wa Migombani huko Minazi Mirefu, ambapo zaidi ya watu 350 walipewa vyakula na bidhaa zingine kuwawezesha kupata chakula kwa urahisi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Amekuwa akishiriki katika juhudi mbalimbali za kugawa misaada mbalimbali kwa wenye kuhitaji ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Tuchukue fursa hii kushukuru sana sana wale ambao wameshirikiana na Sheikh Arif pamoja na ofisi ya Mufti katika kufanikisha riziki hii ya iftari ambayo imetolewa kwa wahitaji maalum. Tunatambua kwamba wako watu wengi, lakini kwa taarifa niliyopata ni kwamba wameangaliwa wale wenye uhitaji maalum, kwa sababu mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuoneana huruma, wa kujaliana, lakini pia wa kusaidiana.
Kwa upande mwingine, Alhaji Arif Suria amesema zoezi hilo linaendelea vyema na kwamba mpango mkakati unaelekea kufikisha sadaka hizo kote nchini bara na visiwani.
Alhamdulillah, tumeweza kufanya taratibu ya futari kule BAKWATA makao makuu kwa familia 550, lakini tukafanya vile vile kwa familia 100 katika mkoa wa Pwani, lakini vile vile tumefanya kwa familia 100 Katika mkoa wa Arusha, na leo familia 350 hapa Kiwalani. Tumetarget kuendelea na zoezi hilo katika mkoa wa Mtwara, lakini vile vile tumetarget zoezi hilo tulifanye katika jiji la Dodoma insha Allah.
Huko ukanda wa Ziwa, wakazi wa kijiji cha Nyangalamila wilayani Sengerema wamemlalamikia diwani wao kwa kitendo cha kufukia kisima cha maji ambacho kimekuwa kikiwasaidia kupata maji. Wakazi wa kitongoji hicho wameiomba serikali na viongozi wao kuangalia uwezekano wa kuwawezesha kupata maji safi na salama.
Kwa kweli inasikitisha. Ninaomba mtusaidie. Kisima amefanya kosa dhambi. Huyu mtu hana hutu. Kwanza kama anasali ni dini gani huyu? Kisima watu tunachukua maji ya namna hii takataka. Kwa nini hakukana wazee sisi kutuuliza? Yeye anafukia.
Angalia kisima chetu kilivyo. Wanadamu wa Nyangalamila vitu tunateseka, lakini tukiangalia majimbo mengine watu wametengenezewa kisima vizuri tu, lakini sisi yani sijui tuko mbali na rahisi, sijui tuko mbali ya wapi, mshoke mpaka hatuoni huruma kiasi hiki.
Anyeno kumsosi yako.
Yaani kwa kuona yeye hata diwani aondolewe.
Msawara.
Yaani yuko sahihi.
Utari wogo kankorera.
Hakuna anachomfanyia bibi mzee kama huyu.
Na bugikolo wise ubu tukujila minzi kunyanza.
Jamani, tunateseka na uzee wetu huu.
Wiza na katalatala kawaponya halafu nabiza moku.
Anakuja na daladala hii na haoni vizuri.
Totogwa giki twegelekejiwa minzi hangi
tunaomba watusogezee maji karibu, ukaja ukafukiwa.
Batusukeke minzi tukwetagene kabisa na bizukulu tutetaga.
Jamani, watafanya nini na wajukuu hawana wengine?
Tukivuka mipaka ya kaskazini mwa Tanzania nchini Kenya, moja kwa moja hadi kitongoji cha Weiwei na Batei, kaunti ya Pokot Magharibi, wamekumbwa na maporomoko yaliyosababishwa na mafuriko, ambapo wakazi wa maeneo hayo wameathirika kwa kupoteza makazi na vifaa vingine, ikiwa ni pamoja na kuharibiwa mashamba yao.
Tulikuwa tumemaliza kula, tunaelekea kulala. Ghafla binfu tukasikia mvua na mlipuko wa nini wa radi. Tukashangaa ni nini. Muda si mfupi nyumba ikaanza kutetemeka kutetemeka, tukashangaa ni nini. Muda si mfupi tukashangaa maji imejaa kwa nyumba. Ile harakati ya kujitetea, tulitetea tu watoto peke yake. Vitu zilienda zingine, tukasema heri maisha kushinda hii nini mavitu za dunia hizi.
Vitunguu imeangamia sasa, hata hatujui tuende wapi, tutasaidikaje? Na hii ni pesa ya loan.
Ikumbukwe hapo nyuma wakazi wa maeneo hayo walilalamikia ukame mkubwa uliokumba eneo hilo. Kutoka Visual Studio ya ofisi ya Mufti wa Tanzania, ni mimi ndugu yako, rafiki yako na mtumishi wako mtiifu Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji al-Ubayudi al-Usongwi al-Usalowi al-Urombowi al-Unjeji al-Qadiri al-Azhari, wa shukran.